Siwezi kayadabashatalabagadea mando rekopaya bayanda rabashetele bayanda rekopaya bayanda rabayande, maana umesema uwatakase kwa hiyo kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Karabashanda rabayande rikarabayando rikamalabayenda rekotalabagadoria masketelabayando rimashendere bayanda rabayanda. Baba, ninakushukuru kwa sababu neno hili ni langu. Baba, ninakushukuru kwa sababu neno hili umelituma kwa ajili yangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu neno hili umelituma kwa ajili yangu ili kuja kunitoa katika maangamizo. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kama ulivyolituma neno asubuhi ya leo limenitoa kwenye maangamizo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii tena Bwana, neno hili ni la kwangu, limekuja tena kunitoa kwenye maangamizo, limekuja tena kunionya Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi naomba muda sawa. Yesu asifiwe sana. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai na afya anayonipa kila siku. Najua kuna makusudi katika hilo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu Pastor Emmanuel James Kiula kwa kuniamini na kunipa nafasi. Sichukulii kama ni kitu cha kawaida, lakini kwangu naona ni nafasi ya upendeleo. Ameniamini yeye pamoja na Mungu wake kwamba ninaweza kuzungumza na kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kujifunza somo letu linalosema nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho. Somo letu linasema nidhamu za kiroho. Hakikisha kila mtu anaandika. Mali bila daftari hupotea bila habari. Nidhamu za kiroho. Tutaenda kuona maana ya neno nidhamu. Tutaangalia nini maana ya nidhamu. Nidhamu ni tabia, mazoea au taratibu za makusudi anazozifanya mtu ili kuimarisha uhusiano wake na Mungu na kukuza ukomavu wa roho. Nitarudia tena. Nidhamu ni tabia, mkato, mazoea au taratibu za makusudi anazozifanya mtu ili kuimarisha uhusiano wake na Mungu na kukuza ukomavu wa roho. Nitarudia tena. Nidhamu ni tabia, mazoea au taratibu za makusudi anazozifanya mtu ili kuimarisha uhusiano wake na Mungu na kukuza ukomavu wa roho. Haleluya. Tunaona kabisa Baba ametoka kutufundisha asubuhi kwamba tunaona kwamba hapa amesema nidhamu ni tabia, mazoea au taratibu. Kwa hiyo manake na nidhamu hii Baba ametoka kutuambia kwamba nidhamu inajengwa na mtu mwenyewe. Tunaona kabisa hapa nidhamu inajengwa na mtu mwenyewe. Tunapozungumzia swala la nidhamu, nidhamu ni kitu ambacho mtu anakiweka mwenyewe, kwa sababu ni yeye mwenyewe atakayejiwajibisha kukisimamia hicho kitu. Hakuna mtu atamuwajibisha kusimamia hicho alichojiwekea. Ndio maana tumesema ni tabia, mazoea au utaratibu. Maanake kila amejiwekea utaratibu, ana mazoea. Unakumbuka kitu chochote ambacho ni tabia. Ndio maana hata mtu anayekuwa labda mtu anaishi katika dhambi fulani, Unakuta hiyo dhambi haikuanza siku moja. Ile dhambi ilijengeka kama tabia, ilianza kidogo kidogo, na kwa sababu hiyo alianza kuifuatilia kidogo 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 kidogo. Na kitu kingine nilidaka baba wakati anafundisha, anasema chochote usichokijiwekea kama usichokijenga kama tabia hakiwezi kukuletea matokeo. Kwa sababu tukiangalia mtu yote anayeweka nidhamu, maana yake ana malengo. Kama mtu hana malengo hawezi kuweka nidhamu. Kwa sababu tunakumbuka baba ametufundisha kwa habari ya mtu anayeishi kwa kusudi la Mungu, huyo mtu atakuwa na maono. Kwa hiyo mtu akishakuwa na maono tayari atajiwekea nidhamu fulani fulani ili kuweza kutimiliza hayo maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tumesema ni tabia. Tabia sio kitu ambacho kinajengeka siku moja. Ukisikia kitu ni tabia, yani tabia kwa maana nyingine ni kile kitu ambacho mtu anakifanya kila siku. Ndio maana kuna mtu ni mfanyabiashara, kuna mtu ameajiliwa. Kile kitu kinamfanya awajibike kila siku. Kwa hiyo kwenye maisha yake kimegeuka kuwa tabia. Sasa tunapozungumzia biashara, tunazungumzia labda mtu aliyeajiriwa. Sasa tunarudi hapa tunajifunza nidhamu za kiroho. Kumbe kama kuna nidhamu za kimwili, nidhamu kwenye maisha ya kawaida, kumbe pia kuna nidhamu kwenye maisha ya kiroho. Na hii nidhamu kwenye maisha ya kiroho ni kutusaidia sisi kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza nidhamu za kiroho. Kumbe ziko nidhamu za kiroho. Kama mfanyabiashara anaweza kuamka kila siku kwenda kwenye biashara yake, na kutokana na hiyo biashara anaona matokeo, amejiwekea nidhamu, ndio maana anaona matokeo. Kumbe hata kiroho mtu anapaswa kujiwekea nidhamu ya kiroho ili aweze kupata matokeo kutokana na hiyo nidhamu aliyoiweka. Haleluya. Na kuweka nidhamu ya kiroho ni ya muhimu sana kwa mwamini. Nidhamu ya kiroho ni ya muhimu sana kwa mwamini. Kwa sababu gani? Tukumbuke ya kwamba tumezaliwa kwa neno la Mungu, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Unajua mwanadamu licha ya kuzaliwa kimwili, mwanadamu au mtu aliyeamini anakuwa amezaliwa pia kiroho, amezaliwa mara ya pili. Sasa anapokuwa amezaliwa mara ya pili, kuna namna anatakiwa kuifuata ili aweze kukua na kuishi kwenye upande huu ambao tayari amezaliwa kwa mara ya pili. Tukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 ule mstari wa 2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tukumbuke kwamba kabla mtu hajaokoka au hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna namna alikuwa anaishi kama dunia inavyoishi. Lakini baada ya kumwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna namna tunapaswa tuishi. Hatuishi tena, hatufuatishi namna ya dunia. Sasa ili tusifuatishe namna ya dunia, kuna namna ambayo tunatakiwa kuishi. Na ili tuweze kuishi katika namna hiyo ambayo Mungu anataka tuishi, hatuwezi kukwepa nidhamu za kiroho. Kwa sababu tayari hatuwezi kufuatisha namna ya dunia. Tunaishi kama mbingu duniani. Yaani sisi tuko duniani lakini tunafuata sheria ya mbinguni inayotuongoza kuishi. Kwa sababu tumeshazaliwa mara ya pili, hatupaswi tena kufuata namna ya dunia hii. Kwa sababu dunia hii ina namna yake na sisi tuna namna yetu. Kwa hiyo sisi ili tuweze kuenenda kwenye namna yetu, lazima tuweke nidhamu za kiroho. Ziko nidhamu nyingi za kiroho tutaendelea kujifunza, lakini leo tunazungumzia nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Nidhamu katika kusoma neno la Mungu. Ziko nidhamu nyingi za kiroho. Leo tutaanza na nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Nidhamu ya kusoma neno la Mungu.
Tunajifunza maandiko. Nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Tunajifunza maandiko matakatifu kila siku. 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 Andika, usomaji wa neno la Mungu. Usomaji wa neno la Mungu ni nidhamu ya kiroho. Usomaji wa neno la Mungu ni nidhamu ya kiroho inayomsaidia mwamini kumjua Mungu. Usomaji wa neno la Mungu ni nidhamu ya kiroho inayomsaidia mwamini kumjua Mungu, kusikia sauti ya Mungu na kujenga uhusiano wa karibu na wa kudumu naye kila siku. Usomaji wa neno la Mungu ni nidhamu ya kiroho inayomsaidia mwamini kumjua Mungu, kusikia sauti yake na kujenga uhusiano wa karibu na wa kudumu naye kila siku. Bila shaka wote tumeandika. Ni vizuri tukichangamsha mikono ili tuweze kufika mahali ambapo tunatakiwa kufika. Haleluya. Tukumbuke ya kwamba chochote unachokifanya kila siku, tumezungumza kwa habari ya kujifunza maandiko kila siku. Chochote unachofanya kila siku, tumeeleza kwamba tabia, kujenga tabia. Tabia ni kitu ambacho kimezoeleka, ni utaratibu. Huyu mtu amejiwekea utaratibu. Kwa hiyo kila siku ukiweza kujifunza maandiko kila siku, kuna tayari kuna mambo yanaanza kujengeka ndani yako. Yale mambo ya kiungu, kanuni za kiungu zinaanza kujengeka ndani yako, ambapo mwisho wa siku kanuni za Mungu zikianza kujengeka ndani yako ndizo zitakusaidia wewe kwenye hii safari. Tukumbuke ya kwamba kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 amesema msiyatafakari mambo ya zamani ya kwanza. Kumbe ili tusiweze kutafakari mambo ya zamani na mambo ya kwanza, lazima kila siku tuanze tuwe tunajifunza maandiko. Unasoma neno la Mungu, unajifunza maandiko. Kadri unavyodumu kujifunza maandiko, maana yake kuna kitu cha zamani kinaanza kutoka kwenye ufahamu wako na kuna kitu kipya kinaingia kwenye ufahamu wako. Na kile kitu kipya kinachoingia kwenye ufahamu wako ndicho kinakusaidia wewe kuyaishi maisha uliyoyachagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vema kujenga nidhamu. Nidhamu ni ya muhimu sana. Baba amesema mtu yoyote asiyeweka nidhamu kwenye maisha yake hawezi kuona matokeo. Na tukumbuke kwamba hii nidhamu hakuna mtu anayekuwajibisha. Kwa mfano, wewe ni mwana wa Mungu, ni mwamini. Jiwekee nidhamu ya wewe binafsi kumjua Mungu. Kwa sababu hapo tunapozungumzia nidhamu katika kusoma neno la Mungu, tunazungumzia mtu binafsi, hatujazungumzia kama kanisa. Hapa tunazungumzia mtu kujenga mahusiano yake na Mungu yeye binafsi. Kabla haujaja kanisani, unapokuwa nyumbani kwako, mahusiano yako na Mungu yapoje kupitia neno lake? Kwa sababu huwezi ukaniambia huwa unaomba tu. Hapana. Maombi pia lazima yaambatane na neno. Vyote viwili vinakwenda kwa pamoja. Ndio maana sasa unaona mtu ambaye haweki nidhamu katika mambo ya kiroho, unakuta kabisa kuna changamoto zikimkuta, unakuta anaanza kurudi duniani ili apate msaada duniani. Kumbe angeweka mkazo, akaweka nidhamu katika kujifunza maandiko, kulisoma neno la Mungu na kumjua Mungu. Ni rahisi sana changamoto inapokuja. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Kwa hiyo hatuwezi tena kuenda kutaka msaada nje na Mungu, kwa sababu tayari sisi tumezaliwa, tumekuwa Wakristo. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatamanini yaliyo juu Kristo aliko. Tukumbuke kwamba mtu yoyote aliyemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alipomwamini Yesu aliufisha mwili, aliifisha dhambi, kwa hiyo akafufuka. Maana yake amezaliwa katika upya wa nia yake. Kwa hiyo ule upya wa nia yake unahitaji uongozi wa Mungu. Sasa hauwezi kuhitaji uongozi wa Mungu nje na neno lake. Kwa sababu tukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tukisoma mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo sisi tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa wana wa Mungu. Hatuwezi kuanza kuhitaji msaada nje na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima sasa tutahusianaje na Mungu? Tunahusiana na Mungu kwa kujifunza maandiko na kusoma neno la Mungu. Ni kadri ninavyosoma neno la Mungu na kujifunza maandiko, namuona kwa sababu neno la Mungu limethibitishwa na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ninaposoma neno la Mungu linaniongoza. Neno la Mungu ni kiongozi, ni kioo, ni taa, inaniongoza wapi niende na nini cha kufanya. Basi moja kwa moja naomba tutaangalia faida za nidhamu ya kusoma neno. Tuangalie faida za nidhamu ya kusoma neno. Faida ya nidhamu ya kusoma neno. Faida za nidhamu ya kusoma neno. Faida ya kwanza, huongeza imani na maarifa sahihi kumhusu Mungu. Huongeza imani na maarifa sahihi kumhusu Mungu. Huongeza imani na maarifa sahihi kumhusu Mungu. Faida za nidhamu ya kusoma neno: huongeza imani na maarifa sahihi kumhusu Mungu. Ninaomba tutasoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Tunaona amesema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake toka siku ya kwanza ulipompa Yesu maisha yako, ulipomkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ulimpokea kwa imani. Sasa ile ile imani unapaswa kutembea nayo ili ikusaidie. Anasema basi chanzo chake, tumesema kwamba mtu anapohusiana na Mungu kwa njia ya kusoma neno la Mungu, kuna kusikia sauti ya Mungu. Na mtu asifikiri kwamba kusikia sauti ya Mungu, anasikia sauti ya Mungu pale mtumishi wa Mungu anapohubiri tu au anapokuwa kwenye maombi tu. Hapana. Pia wakati unasoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu kwa sababu ndani yako yuko Roho Mtakatifu, atakwambia, kuna namna atakusikizisha sauti ya Mungu kwamba hili hapa unaposoma ufanye nini ili uweze kuvuka kwenye eneo fulani. Kwa hiyo amesema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Kwa hiyo tunaona namna gani umuhimu wa neno. Umuhimu wa neno. Kwa hiyo ili uweze kujenga nidhamu yako ya kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, tukumbuke tunazungumzia nidhamu ya kusoma neno na kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitakufanya wewe kuwa karibu na Mungu na kuweza kuzungumza na Mungu na kuweza kuhusiana na Mungu. Unajua, ukijenga tabia na mazoea ya kuzungumza na Mungu kwa kupitia neno lake, wewe hautamuona Mungu ni mgeni kwako.
Wala Mungu hataona wewe ni mgeni kwake, kwa sababu amesema kondoo huwa wanaisikia sauti ya mchungaji na mchungaji anaisikia sauti ya kondoo. Sasa kuna wakati mtu hata anaweza akaenda mbele za Mungu, amesikia sauti ya Mungu, anaanza kujiuliza, sijui ni Mungu kweli, sijui ni mawazo yangu, kwa sababu ukiangalia hajajiwekea nidhamu ya kufuatilia mambo ya kiungu ili aweze kufikia hatua fulani. Tutasoma tena kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza.
Anasema Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unajua mwana wa Mungu tukisoma kwenye Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa nini tuishi kwa imani? Tunaishi kwa imani kwa sababu cha kwanza kabisa tumezaliwa kupitia hiyo imani. Kwa hiyo hiyo imani kupitia kusoma neno la Mungu inatujengea na kutupa uhakika, kwa sababu kila siku tunaposoma neno la Mungu, neno la Mungu limejaa ahadi za Mungu. Kwa hiyo manake ninaposoma neno la Mungu na kuziona zile ahadi za Mungu, zinanipa mimi uhakika kwamba hichi kilichosemwa, kumbe mimi kama mwana wa Mungu niliyezaliwa mara ya pili ninastahili kukipokea. Kwa hiyo ile inanipa mimi kuendelea mbele. Inakuwa ni ngumu sana hata nikipata changamoto au kuna jambo fulani nalisubiria, siwezi kuanza kuangalia, kufikiria mambo ya zamani. Tumeshapewa onyo kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyafikiri. Kwa hiyo lazima nikae kwenye neno. Je, neno linasemaje kuhusu hiki ninachopitia? Je, neno linasemaje? Au nijifunze nini kwa habari ya hiki kitu ambacho Mungu anakizungumza kupitia neno lake? Kwa hiyo ni mimi ndio napaswa kuwa na imani. Na tukumbuke kwamba hii imani tu ulioipokea toka siku ya kwanza unampa Yesu maisha yako. Hii imani kila inapoitwa leo inakuwa. Ili uifanye imani ikue, inakuwa kupitia wewe kulisoma neno la Mungu. Nimesema kumbuka, chochote unachokifanya kuwa tabia, kuwa mazoea. Yaani kila siku wewe unalisoma neno la Mungu. Na tunaposema utaratibu, maana yake wewe umejiwekea utaratibu, yaani ni nidhamu yako binafsi kwamba mimi kila siku, siku ina masaa mangapi? Masaa 24. Labda mimi nitakuwa na masaa mawili. Hayo masaa mawili nitakuwa nasoma neno tu na kuomba. Kumbuka unaposoma neno na kuomba, kile kitu kinaanza kujengeka. Unaanza kujenga kitu kipya, imani mpya. Ndiposa Mtume Paulo anasema tumvae Kristo. Hatuwezi kumvaa Kristo na tabia za Kristo zikajengeka ndani yetu kama hatujaweka nidhamu ya kusoma neno la Mungu kila siku. Tutasoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na mstari wa pili.
Maana yake na nidhamu itajengewa muda ule
Okay.
sawa.
Nidhamu inajengewa muda. Kwa hiyo manake kama umeweka nidhamu ya kusoma neno kila siku saa 2, kwa mfano sisi hapa kanisani tumejiwekea nidhamu kila siku saa 2 mpaka saa 4 huwa tunakuwa na maombi pamoja na kujifunza neno. Kwa hiyo hiyo ni nidhamu, kwa sababu hatujawahi kuacha. Tumejiwekea nidhamu, na kweli katika nidhamu hiyo kuna matokeo tunayaona. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili.
Anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na katika Yesu Bwana wetu.
Tunaona neema ni kiongozi. Tunapozungumzia neema, maana yake tunamzungumzia Yesu Kristo mwenyewe. Sasa unajua, tunapozungumzia Yesu Kristo hatuzungumzii kama ni kitu ambacho kiko mbali. Anasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Yaani tunapomzungumzia Yesu Kristo tunamzungumzia Roho wa Mungu. Kwa hiyo manake Roho wa Mungu anakuwa kiongozi kutuongoza sisi kuongezeka kila siku katika kumjua Mungu tunapokuwa tunasoma neno lake. Haleluya. Kwa hiyo anatusaidia kwa sababu sisi tumeshajiwekea nidhamu. Unajua kwenye swala la nidhamu kuna upande wa kwako na upande wa Mungu. Mungu pia atafanya kwa kuangalia wewe namna unavyowajibika, namna unavyojinidhamisha kwenye hiyo nidhamu uliojiwekea. Kwa hiyo neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Wewe mwenyewe kwanza umeandaa kwamba mimi utaratibu wangu ni huu na huu na huu. Kwa hiyo hata Mungu anakuja anakuwa na nafasi, anakuwa na sehemu kwenye zile nidhamu zako ulizojiwekea. Unajua Mungu hawezi kuja tu kukusaidia mahali ambapo hajaona wewe umeweka jitihada. Kwa sababu mtu yote aliyeweka nidhamu amedhamiria, ana nia, ana dhamira, ana shabaha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasubiri wewe uanze, ndipo na yeye aje hapo ambapo wewe umeanza. Tutasoma tena kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6 anasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu. Anaposema nuru itang'aa kutoka gizani, unakumbuka, unajua Mungu ametuokoa kutoka katika ufalme wa giza akatuleta katika ufalme wa nuru. Sasa tunapozungumzia ufalme wa giza tunazungumzia ufalme wa ujinga. Kwa hiyo Mungu ametutoa kwenye ufalme wa ujinga ambao ule ufalme wa ujinga ulisababishwa na dhambi. Sasa anatuleta kwenye ufalme wa nuru ambao huu ufalme wa nuru sasa anaanza kutupa uelewa wa kuelewa sisi ni akina nani, tunatakiwa kufanya nini. Hapa ndipo mtu anaanza kujitambua kwa nini yuko duniani. Ndio maana leo hii ukimkuta mtu ambaye hajui kwa nini yuko duniani, anajua amekuja duniani ili aolewe, aoe, azae, afe, arudi mbinguni. Sasa mbinguni hawarudi waliokufa. Haleluya. Kwa sababu mbinguni wanaenda walio hai. Si Yesu Kristo amekuja kutupa uhai, si baada ya dhambi mwanadamu alikufa. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja kutupa uhai. Sasa hajaja kutupa uhai tu, amekuja kutupa na elimu yake ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu hiyo elimu yake inaleta uelewa. Anasema atupe elimu, atupe nuru ya elimu ya maarifa yake. Kwa hiyo maarifa ya Mungu yanapatikana wapi? Yanapatikana kupitia kulisoma neno lake. Tunaposoma neno la Mungu tunapata maarifa ya Mungu. Tunamuelewa Mungu nini anataka sisi tufanye. Kwanza kabisa tunaanza kulinganisha wakati tukiwa gizani, tukiwa kwenye ufalme wa ujinga, na tunapokuwa kwenye ufalme wa uelewa. Sasa mimi naelewa kwamba Mungu anataka nifanye hivi. Ndio maana hata asubuhi baba amefundisha neno. Tumeshalielewa lile neno, tunatakiwa lile neno tuliweke kwenye matendo. Tumeelewa. Maana yake tayari giza limetoka. Haleluya. Naomba tusogee kidogo. Tusome kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17.
Anasema, kila andiko Lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Anasema kila, ngoja nielezee hapa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
7.
Kumbe tunaona kwamba hii Biblia unaiona wewe ambayo labda unaiweka kwenye dari Jumapili mpaka Jumapili. Yaani ikifika Jumapili ndio wewe unakunguta vumbi ili uje nayo kanisani. Anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo maana yake kila siku umeweka nidhamu yako ya kusoma neno kila siku, ujue pale uko una pumzi ya Mungu. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa sababu linaonya. Neno la Mungu linaonya, linaadabisha. Kuna njia ulikuwa unaienda unaona sio sawa, unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linakurudisha kwamba huku ulikokuwa unakwenda huku sio njia yako, wewe sio wa huku, wewe ni wa huku. Tayari neno, kwa sababu ya ule uelewa, kwa sababu ya ile nuru iliyoko kwenye lile neno, imekuelekeza nini cha kufanya, limekuadabisha. Yamkini ulikuwa upotee, sasa hauwezi kupotea kwa sababu umejijengea utaratibu, tabia, umejiwekea nidhamu. Neno linakuguide, neno ni kiongozi, linakurudisha kwamba hapana, hapa hutakiwi kufika, hapa unatakiwa kufika. Malizia huo mstari uliobaki.
Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe tusipojiwekea nidhamu ya kusoma neno la Mungu kila siku, hatuwezi kukamilika, kwa sababu neno la Mungu ndio linalotukamilisha. Hatuwezi kukamilika kwa jitihada zetu. Unajua neno la Mungu linapokuja kuna tabia linaua ndani ya mtu. Tukumbuke kwamba tulipokuwa kwenye ufalme wa giza kuna maisha tuliyaishi ambayo yalikuwa nje na mapenzi ya Mungu. Sasa zile tabia zinaweza zikawa zinakunyemelea ukiwa bado uko kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake neno linaanza kupruni. Yaani unaona kabisa umepita, umesoma andiko linakuambia, linakuonya. Tumeona kwamba neno la Mungu linaadabisha. Maana yake linakuambia hapana, wewe hutakiwi kuishi hivi. Kuna utaratibu wetu wa mbinguni tunaopaswa kuishi. Neno linakufundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kipengele cha pili, namba 2, faida za nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Namba 2, huongoza hatua za kila siku na kutoa mwanga maishani. Huongoza hatua za kila siku na kutoa mwanga maishani. Huongoza hatua za kila siku na kutoa mwanga maishani. Tutasoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 109, Zaburi 119 mstari wa 105. Naomba msomaji, kama utakuwa tunakwenda pamoja, utanisaidia ili niweze kuokoa muda.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kumbe wana wa Mungu, hata kwa habari ya maamuzi yetu tunayoyafanya, hatupaswi kuamua tu sisi wenyewe. Lazima tuamue kutokea kwenye neno la Mungu. Lazima tuamue kutokea kwenye neno la Mungu. Sasa kama hatujajiwekea nidhamu ya kujisomea neno la Mungu kila siku, unakuta wakati wa maamuzi tunaamua ndivyo sivyo. Tunaamua kama wana wa dunia. Mwamshe ndugu yako anayesinzia. Kwa hiyo tusipoweka nidhamu ya kujisomea neno la Mungu, tukaweka utaratibu, mazoea ya kujisomea neno la Mungu, likawa taa, likatuongoza. Kumbuka sisi Hatupaswi kuongozwa tena na dunia, hatupaswi kufuatisha namna ya dunia, tunapaswa kufuatisha namna neno linavyotaka tuishi. Kwa hiyo tukifuatisha namna neno linavyotaka tuishi, tunaanza kuongozwa na hilo neno. Neno linakuwa ndio kiongozi, kwa sababu neno anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kumbe njia zangu pia zinategemea sana neno la Mungu. Tunapozungumzia njia, inaweza kama maamuzi, maamuzi yako mengi. Unaamua kutokea wapi? Unaamua kutokea kwenye hisia, unaamua kutokea kwenye mihemko, au unaamua kutokea kwenye neno la Mungu? Asubuhi Baba amesema neno la Mungu linapojaa ndani yako linakusaidia wewe usikosee kwenye maamuzi. Ndio maana anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu.
Naona mtu kwenye huo mstari wa 106 anasema nimeapa. Anasema nimeapa. Huo mstari wa 106 tusome. Anasema nimeapa. Kwa hiyo ili neno liwe taa, inabidi yeye aape sasa, ajiwekee nidhamu.
Ili neno liwe taa kwenye maisha yako, lazima wewe mwenyewe uwape, ujiwekee nidhamu kwamba
106 hapo anaweza akasoma.
Zaburi 119, hebu nenda mstari wa 106.
Kianzia huo mstari wa 105 unasoma na mstari wa 106 unapata
Anzia mstari wa 105 alafu malizie na mstari wa 106.
Anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako.
Anasema neno lako.
taa. Inabidi aape sasa, asimame kwenye kipande chake, ndipo liwe nini? Liwe taa. Yes.
Maana yake ili neno liwe taa, anatakiwa asimame kwenye kipande chake, aape kwamba hata kama nitarudi kutoka kazini nimechoka, muda ule ule niliojiwekea kwamba nitasoma neno, hakuna kitu kitakachonizuia. Maana yake umejiwekea nidhamu. Ndio maana nilizungumza kwamba nidhamu, hakuna mtu anayekusimamia, ni wewe unajisimamia. Lakini pia mimi kitu ninachojifunza, Baba ametufundisha kuhusiana na maono. Pia kama hauna maono, unajua maono pia anaweza akakuadabisha wewe kujisomea neno. Tusifikiri kwamba neno la Mungu wanasoma watumishi wa Mungu ili watuhubirie. Neno la Mungu, yeyote aliyemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha anaishi kwa neno. Kwa sababu kwanza kabisa tumezaliwa kwa neno, lazima tuishi kwa neno. Ndio maana anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Tunaelewana vizuri?
Kwa lugha nyingine, neno ni mkate wa
Kwa hiyo neno ni mkate wa wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima, kama neno ni mkate wako, kwa hiyo hakikisha unapotafuta mkate wa kawaida wa kuulisha huu mwili, hakikisha pia tena unaweka nidhamu kutafuta mkate wa kuilisha roho ambao ni neno. Haleluya. Sawa. Hiyo hiyo Zaburi 109, usitoke hapo msomaji, soma mstari wa 133. Mstari wa 133.
Anasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
Unielekeze. Unaona nimesema kwamba neno ni kiongozi. Anasema unielekeze. Kwa hiyo kumbe tunaona neno linaelekeza, linakwambia fanya hiki, hiki usifanye. Kwa hiyo linakuelekeza, linakupa mwelekeo na linakufundisha. Kwa sababu kuna mahali kwenye Zaburi 32 mstari wa 8 amesema unifundishe. Anasema nifundishe. Utanifundisha na kuniongoza jicho lako likinitazama. Maana yake kumbe tunaona neno linafundisha, linaongoza. Tutasoma tena kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana, nisomee msomaji.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye Hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Yesu akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo sasa kwenye swala la nuru ya ulimwengu sio Yesu tu. Kwa hiyo manake hata sisi tuliompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi pia ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo kama mimi ni nuru ya ulimwengu, nisipojiwekea nidhamu ya kusoma neno la Mungu kila siku, siwezi kuwa msaada kwenda kuwatoa walioko kwenye giza. Kwa sababu mimi nimewekwa kama daraja ili niwe msaada kwa wale ambao wamebakia gizani. Mimi tayari sinapata elimu kupitia neno la Mungu, napata uelewa, naenda kuwavuta na wenzangu, nawaambia hapana, hii njia mliko sio sahihi, njooni niwaonyeshe njia iliyo sahihi. Itategemea sasa mimi ninavyosimama kwenye hiyo nafasi kama nuru. Maana yake Yesu anasema kabisa kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote ajaye kwangu hata kwenda gizani kamwe. Kwa hiyo maana yake sisi ili tusiweze kurudi kule gizani, ili pia tuwe msaada wa kuwavuta walioko gizani, lazima tudumu kusoma neno la Mungu, tujiwekee nidhamu ya kusoma neno la Mungu kila siku. Msomaji wangu, Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kitabu cha Mithali sura ya 5, kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Anasema mtumaini Bwana katika njia zako zote, wala usizitegemee akili zako. Jamani, Mungu ametupa akili, ila hataki hizo akili tuzitegemee. Ila hizo akili tunatakiwa tuzitegemee zikiongozwa na neno la Mungu. Yaani lazima kwanza neno la Mungu liseme, ndipo na akili yangu ichukue nafasi hapo. Sipaswi kutanguliza akili, kwa sababu ujue kwamba mwanadamu, mwili wa mwanadamu tu, kwa sababu tukumbuke kwamba mwanadamu ni mwili na mwili ni udongo, ana ukomo. Ila roho ambayo ndiyo neno la Mungu yenyewe haina ukomo. Kwa hiyo lazima tu ninapodumu kujisomea neno la Mungu, ninapoweka nidhamu, tayari hili neno la Mungu linaniongoza mimi nini cha kufanya. Kwa sababu nikitumia akili zangu kuna wakati nafika mwisho. Sasa ukiangalia neno la Mungu lenyewe halifiki mwisho, kwa sababu wanasema mambo yote yatapita, dunia itapita pamoja na vitu vyote na tamaa zote, lakini neno la Mungu litadumu. Kumbuka kwamba wewe akili zako zinapofika mwisho, Mungu ndo kwanza anaanza. Kwa sababu amesema akili zake ziko juu sana, ufahamu wake uko juu sana, akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo lazima tu urudi umuhusishe. Akili zako haziwezi kukusaidia chochote. Ndo kama akili zako ziweza kukusaidia, basi zingekuokoa bila kutumia neno la Mungu. Tutasoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 23.
Anasema Yeremia sura ya 10:23, Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Haleluya. Tunaona kabisa hii inaonyesha unyenyekevu na utambuzi. Yaani maana yake inampa mwanadamu kuonyesha unyenyekevu na utambuzi na kuona ya kwamba yeye hawezi kujiongoza mwenyewe, kwa sababu amesema njia za mwanadamu haziko kwenye nafsi yake. Kumbuka nimetoka kuzungumza kwamba yeye ni mwili. Kwa hiyo mwili siku zote haujawahi kumuongoza mtu katika kutenda mambo ya Mungu. Tukumbuke mwili wenyewe upo kwa ajili ya kumuongoza Mungu mtu kutenda mambo ya dunia, lakini roho inamuongoza mtu kutenda mambo ya Mungu. Kwa hiyo amesema huu ni mwanadamu lazima afike mahali awe na unyenyekevu wa kutambua na kuelewa ya kwamba akili zangu, kwa sababu akili zangu haziwezi kuniongoza mimi kufanya chochote. Haleluya. Kwa hiyo lazima atambue, awe na huo uelewa kwamba mimi ni kweli mimi sijitoshelezi, kwa sababu mimi siwezi hata kuitawala Kwa sababu tunapozungumzia kwamba amesema haiko ndani ya uwezo wa nafsi yake. Yaani mwanadamu hana uwezo wowote kwenye nafsi yake, yeye kama yeye, kama damu na nyama. Kwa hiyo anahitaji uongozi wa Mungu. Kwa hiyo maana yake tunaona mwanadamu hawezi kuitawala nafsi yake hata siku moja. Ndio maana nafsi yako wewe inatawaliwa na Mungu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuitawala nafsi yako. Wewe ukiitawala nafsi yako, maana yake tunazungumzia sasa mtu ambaye hajamwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tukizungumzia kwa habari ya wewe kuitawala nafsi yako, maana yake unatembea katika matendo ya mwili. Kwa hiyo usipojenga nidhamu ya kujisomea neno la Mungu kila siku, ukajiwekea mikakati wewe mwenyewe na utaratibu, utashangaa badala ya kuongozwa na Mungu kupitia neno lake, unaanza kuongozwa na mwili. Mwisho unashangaa umerudi kwenye giza, ambapo wewe ungekuwa msaada wa kuwatoa watu walioko kwenye giza kuwaleta kwenye nuru. Wewe umetoka kwenye nuru unaenda kwenye giza, kwa sababu hukuweka nidhamu ya kukua. Haleluya. Haya, pointi nyingine inasema namba 3, kujenga msingi thabiti na utii na hofu ya Mungu. Kujenga msingi thabiti ya utii na hofu ya Mungu. Kujenga msingi thabiti ya utii na hofu ya Mungu. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8.
Anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Tunaona kwamba Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa kabla Musa hajafa. Kwa hiyo kwa sababu tunaona Yoshua alimtumikia Musa, Mungu anaona Yoshua ni mbadala wa kukaa na mahali ambapo Musa alikuwepo ili aweze kuwavusha wana wa Israeli kwenda Kanaani. Amepewa hilo jukumu, lakini Mungu anampa tahadhari kwamba neno kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Anajua kwamba wewe Yoshua huwezi kuwavusha wana wa Israeli kwa maneno yako, kwa jitihada zako. Yaani hauna mbinu yoyote ya kuwavusha wana wa Israeli. Kwa hiyo kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Anajua neno ndio kiongozi, kwa sababu kwenye neno ndiko Yoshua angeweza kumsikia Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa anampa uelekeo wa nini cha kufanya. Tunakumbuka wakati wana wa Israeli wamezunguka kwenye milima Seiri mpaka wakasahau kama majira yamepita. Mungu akamwambia Musa, waambie wageuke sasa, walivyozunguka katika milima hii ya tosha. Kwa hiyo maana yake alisikia kutoka kwa Mungu, maana yake anasikia kutokana na Mungu kwa sababu amejijengea nidhamu ya kujisomea neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu kila siku. Tutasoma tena Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 19.
Anasema, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya.
Unaona haya maagizo yote Mungu anayatoa. Anasema ayashike na kuyafanya kila siku. Yaani sio tu kwamba ayashike alafu ayaweke kabatini, ayashike na kuyafanya kila siku. Unajua hata tunapojifunza neno la Mungu kama hivi, ili neno la Mungu tunapojifunza neno la Mungu ni roho ya Mungu, linapoingia ndani yako linaingia na kugeuza maisha yako. Kwa hiyo punde unaposikia neno la Mungu, maana yake lazima mtazamo wako ubadilike. Ndio maana ukijifunza neno la Mungu sio kujifunza tu na kuacha kwamba tumejifunza hivi leo, tumejifunza vizuri sana. Lazima ili neno ulipeleke kwenye matendo, kwamba ni kweli mimi sikuwa na nidhamu.
Unajua Mungu anapozungumza na watu hashuki kwenye mabati akazungumza. Kwa hiyo hata hivi ninavyozungumza ni Mungu anazungumza na wewe kupitia kinywa changu, ya kwamba jiwekee nidhamu, kwa sababu Mungu hataki tupotee. Kwa hiyo anatupa maarifa ili kusudi tusipotee, tuendelee kudumu kwenye njia yake. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11.
Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kumbe tunapojifunza, tunaposoma neno la Mungu, tunapojifunza neno kila siku, lile neno linakaa moyoni. Yaani kule kwenye moyo kuna nafasi kubwa inapaswa likae neno la Mungu, kwa sababu tukumbuke kwamba moyoni mwa mtu ndiko kwenye maamuzi. Ndio maana hata dhambi huwa inaanzia moyoni, hata mawazo mema huwa yanaanzia moyoni. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa limejaa kwenye moyo wako linakusaidia. Amesema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi, kwa sababu kila anapotaka kutenda dhambi neno linamuonya, linamwambia hapana. Ndio maana Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu kama neno la Mungu anakuwa anatushauri, anatuonya, anatuambia hiki si kitu sio. Hapa unapotaka kuchukua maamuzi hapana. Haleluya. Tutasoma tena Yakobo 1:22. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22.
Anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Tunaona anasema tusiwe tu wasikiaji. Ni kweli umesema nimesikia neno, yani leo limenifariji sana. Yani leo nimesikia neno, yani nimejisikia vizuri sana. Anasema usiwe msikiaji. Usiwe msikiaji, kwa sababu tukumbuke kwamba neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo hata unapokuwa unajifunza, unasoma neno la Mungu au unasikia neno la Mungu, neno la Mungu ni mbegu. Mbegu yoyote usipoipeleka shambani haiwezi kuzaa. Mbegu yoyote usipopeleka shambani haiwezi kufanyaje? Kwa hiyo neno ni mbegu. Punde unaposikia neno la Mungu, lipeleke hili neno kwenye matendo. Ndio maana mara nyingi tumefundishwa sana, lakini hatuna matokeo kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Hatujalichukua neno tukalipeleka kwenye matendo. Ni kweli kila siku tumejaa notes zimejaa kwenye madaftari. Mtumishi wa Mungu baba yetu anafundisha masomo mengi, lakini ukiangalia matokeo kwenye maisha hatuna. Kwa sababu gani? Tunalichukua neno hatulitendei kazi. Kumbe neno unatakiwa ulitendee kazi. Unapolitendea kazi neno, ndo unaona ule udhihirisho wa Mungu. Sasa Mungu anajidhihirisha kupitia hilo neno lake. Kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 10. Kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 10.
Anasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
Kumcha Bwana ni chanzo.
Mwanzo wa hekima.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Unajua neno la Mungu ndio hekima yenyewe, na Mungu ndio hekima yeye. Unajua tunapozungumza neno la Mungu tunamzungumza Mungu. Kwa hiyo maana yake unajipatia hekima kwa kujisomea neno la Mungu na kumsikia Mungu. Kwa hiyo ndio maana hata mtu anapokosa ibada, baba yetu hapa ametoka kutangaza kwamba kuna retreat tarehe 26 kule kwa baba yetu wa kiroho. Kadri mtu anapokuwa anasikia neno, analitendea kazi neno, hawezi kubaki katika hali ile. Lazima neno la Mungu lina tabia ya kumtoa mtu sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Yaani na tabia ya kumbadilisha mtu kabisa kutoka kuwa mtu fulani na kuwa mtu mwingine. Ndio maana hata Samueli, wakati Samueli mfalme alipokutana na Sauli, alimwambia Sauli, Mungu atakubadilisha utakuwa mtu mwingine. Ukikutana na hao manabii wanaotabiri na wewe utatabiri. Maana yake alipoanza kutabiri akawa mtu mwingine kwa sababu hajawahi kutabiri. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya neno la Mungu. Tutasoma tena kwenye kitabu cha Mithali sura ya 2.
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Mithali sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu.
Anasema kwamba mwanangu, ukiyakubali maagizo, maelekezo, ukatega moyo wako ili upate maarifa, ili upate ufahamu. Kwa nini tupate maarifa na ufahamu? Ule ufahamu unatusaidia sisi kipindi cha maamuzi, kwa sababu na maarifa pekee na maarifa sahihi ni maarifa yanayotokana na neno la Mungu. Ndio maana ni maarifa sahihi. Kumbe kuna maarifa mengine sio sahihi, kwa sababu kuna maarifa ambayo hayawezi kumbadilisha mtu wa ndani, mtu roho. Ndio maana huko duniani tunapata maarifa kwa kujifunza kozi mbalimbali, lakini yale maarifa hayatubadilishi sisi kuwa watu wengine. Mtu anabadilika ndani, sio nje. Ni kweli mtu anaweza akawa nje ni yule yule, ila ndani ni mtu mwingine, amegeuzwa nia. Ndio maana anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya nia zenu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amejiwekea nidhamu ya kujisomea neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu yeye mwenyewe binafsi, tayari anaanza kupokea vitu vya kiungu ambavyo vitakuwa msaada kwenye maisha yake. Tutasoma tena kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13. Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 13.
Anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasayo mtu.
Mche Mungu na ushike sheria zake. Unajua sheria za Mungu ni maagizo ya Mungu. Ndio maana hata kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna sheria, hata serikali pia ina sheria. Kuna sheria za ardhi, kuna sheria za mahakama. Kwa hiyo manake zile sheria zinakusaidia wewe ukizifuata, zinakusaidia wewe usikosee. Yani usiwe hatiani kwa sababu ya hizo sheria. Kwa hiyo hata neno la Mungu pia tunapolisoma, tunapojifunza, tunaposikia, linatusaidia sisi kuishi maisha, yani kuwa salama sana mbele za Mungu. Tunaenda pointi yetu ya nne, inasema kwenye faida za nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Husaidia katika nidhamu uthibitisho wa upendo wa Mungu. Husaidia katika nidhamu uthibitisho wa upendo wa Mungu inayonyosha mwenendo. Husaidia katika nidhamu uthibitisho wa upendo wa Mungu. Uthibitisho wa upendo wa Mungu inanyosha mwenendo. Tutasoma kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 9. Zaburi 119 na ule mstari wa 9.
Anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Sasa hapa tunaweza tusimuongelee tu kijana. Hapa tunaongelea tu mtu yeyote ambaye amemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Namna gani anaweza akaishi maisha masafi na yanayompendeza Mungu? Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Kumbe Neno la Mungu sio kulitii tu na kulifuata pia. Neno la Mungu linasema hivi, lazima na mimi niende kama neno la Mungu linavyosema. Sasa tukiangalia kwenye upande wa kijana, tukumbuke kwamba maisha ya ujana ndipo ni maisha kijana. Kwenye ujana kijana anakuwa bado hajapata mwelekeo wa nini cha kufanya. Na unajua hata kijana akikosa maono, unajua kwenye ujana ndiko kijana anajua nini cha kufanya, amekuja duniani kufanya nini. Kwa hiyo kijana asipojua amekuja kufanya nini duniani, atafanya chochote. Asipojua amekuja kufanya nini duniani, chochote atafanya. Yaani chochote dunia itamuonyesha cha kufanya. Unajua Mungu asipokuelekeza nini cha kufanya, shetani atakutafutia cha kufanya. Kwa hiyo kipindi cha ujana ni kipindi cha maamuzi. Kijana anaamua. Sasa huyu kijana hawezi kuamua kwa msisimko wala kwa mihemko yake. Lazima afanye maamuzi kutokea kwenye neno la Mungu. Baba ametoka kutufundisha kwamba mzazi asiyelijaza neno la Mungu na kumpa mtoto kama sehemu ya urithi. Kumbuka huyu kijana anazaliwa kutokana na wazazi. Kwa hiyo kwa sababu wale wazazi tayari wamemjengea huyu kijana msingi, kwa hiyo maana yake kijana anaanza kufanya maamuzi akiwa ndani ya kanisa. Sio kwamba ndo anaokoka, ingawa kuna wako wanaookoka wakiwa vijana, lakini kuna watoto wengine kwa kuwafuata wazazi wao wako makanisani, na unakuta yuko darasa la 5 la 6 amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa mfano kama Esther na Samueli, wao wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, lakini mtu anaweza kaona ni watoto wadogo kiroho. Mtoto mdogo, yani sisi tu kimwili tunatafsiri kwamba mtoto mdogo, lakini roho haina umri. Roho haina nini? Ili mradi unaona huyo mtoto ana utambuzi, kuna mambo fulani anayaelewa, muongoze, muhubirie kwamba Yesu alikufa akazikwa akafufuka kwa ajili yako, na umuongoze sala ya toba. Sasa kama mzazi wewe mwenyewe hauna hiyo misingi, hauna neno lenyewe hamna, hauwezi kumrithisha chochote. Haleluya. Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kulifuata na kulitii. Yaani analifuata na analitii. Neno la Mungu limesema hivi, sipasi kwenda kinyume na neno linavyosema. Neno la Mungu linataka nifanye hivi, siwezi kwenda. Ndio maana huku amesema usizitumie akili zako. Maana yake akili zako haziwezi kukuamulia wewe nini cha kufanya. Lakini punde neno la Mungu linapotuamulia nini cha kufanya, na akili nayo tunaielekeza kwamba we tunaelekea huku. Haleluya. Amen. Muda wangu umeisha.